Chibu Dangote Simba.
Mwambie mkuu.
Karibu sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Umetawala Afrika Mashariki, Afrika nzima, watu wanasema Dangote, Dangote, Dangote.
Najitahidi.
Unajitayarisha kutaka kuibeba dunia sasa, uwe mwanamuziki nyota wa dunia.
Ndoto yangu siku zote imekuwa ni kuchukua mziki wa nyumbani kupeleka duniani, kwa sababu naamini tunaweza kupeleka mziki duniani, kwa sababu mziki wetu kama sisi tunaupenda na wengine wanaweza kupenda. Na ndio maana point ya mimi kutoa albamu yangu mpya ya A Boy From Tandale inayokuja na kufanya nyimbo na watu tofauti tofauti, kama na nyimbo na Rick Ross nimefanya naye inatoka Disemba 1. Nimefanya nyimbo na Marion, nimefanya nyimbo na Neo, nimefanya nyimbo na wasanii tofauti tofauti katika albamu yangu. Point ni kushirikisha nyimbo zao, kuwashirikisha katika muziki wetu ili wakiingia muziki wetu ukue zaidi.
Hii album unayosema A Boy From Tandale, dogo kutoka Tandale, ni album shirikishi au ni album yako mwenyewe wewe?
Ndio. Kabisa. Albamu yangu mimi mwenyewe. Na mimi kwangu mimi nahesabiwa kama nilitoa albamu yangu ya kwanza. Nilitoa albamu nyuma, lakini wakati natoa nilikuwa nafikia sana nyumbani tu Tanzania. So albamu yangu ya kwanza worldwide, na nimejitahidi kuweka nguvu kubwa na akili nyingi na kutoa feeling na hisia zangu zote nilizokuwa nazo. Na mimi nitapenda.
Kwa hiyo ndio itakutambulisha duniani.
Ya kabisa, kabisa.
Na swali langu ni kuwa album ukiangalia hivi karibuni watu wanaogopa kutoa album, wanapiga tu show. Kwa nini album?
Well, nafikiri ni kutokujua tu njia ipi utumie katika kuuza album. Kwa sababu ukitumia tu kwenye CD ni ngumu sana, kwa sababu siku hizi watu hamna mtu anatumia sana CD. Kwa hiyo katika kidigitali namna kuuza kwenye mitandao mikubwa ya kidijitali kila mtu anaweza kununua. Na pia vile vile na kutengeneza misingi mikubwa, kwa sababu kama mimi ni msanii ambaye kwa wiki naweza kutunga nyimbo mbili. Kwa wiki sikosi nyimbo mbili, nyimbo tatu na deal nazo tu kuzimaliza. Kwa hiyo nisipotoa album nitakaa na nyimbo nyingi ndani ambazo sasa zitakufa. Sasa nitoa album ili watu wapate nyimbo.
Kwa hiyo A Boy From Tandale tuzungumzie hiyo. Umesema umemshirikisha nani na nani na nani hasa?
Nimeshirikisha tofauti tofauti, japo wengine naogopa kuwataja ili exclusive isifie. Lakini ya tukiwepo wasanii wengine pia kutoka Tanzania. Kuna msanii kama kuna Young Killer nimefanya naye kutoka nyumbani Tanzania. Wasanii na kina Nigeria nimefanya nao, kina Davido, ya wote watakuwepo katika albamu yangu mpya ya Boy From Tandale.
Wote watakuwa kwenye album hiyo mpya. Na kuna wimbo mpya unatoka mwezi ujao?
Desemba 1, na albamu yangu itakuwa iko pre-ordered katika iTunes na sehemu zote, lakini pia na nyimbo yangu mpya nimefanya na Rick Ross.
Hiyo single inaitwaje?
Inaitwa Waka.
Waka. Mmeimba Kiswahili, Kiingereza, Bongo Flava na hip hop.
Nimechanganya. So nimechanganya lugha na so mimi nimeimba yeye amerap.
Tupe kionjo.
Bado.
Come on.
Bado.
Tuzungumzie umepevuka na umeingia kwenye biashara.
Kweli.
Umekuwa mjasiriamali.
Kweli.
Kitu gani kilikusukuma ukaamua kuingia huko?
Unajua mziki siku zote mimi cha kwanza kabisa kufanya licha tu kwake tunachokipenda, lakini napenda utumie mziki katika njia nzuri. Kuonesha vijana wenzangu kama unaweza kuwa mwanamuziki lakini ukatumia mziki katika misingi bora, ukatangaza ajira kwa wenzako pia, ukatengeneza kitu ambacho hata kesho na kesho kutwa usipoweza kuimba kikakusaidia kupata riziki. Ukatengeneza misingi hata kesho na kesho kutwa ukifa, watoto wako, familia yako, kuna kitu ambacho unapata riziki. Ndio maana naona kama kuna Diamond Karanga, Chibu Perfume, na biashara zingine ndogo ndogo unazozifanya katika kupata riziki.
Biashara ipi inalipa zaidi?
Of course Diamond Karanga. Yeah.
Na pale ulipatia kwa sababu watu wanapenda karanga.
Yeah, kwa sababu kitu ambacho
Tuzungumzie app yako ya muziki ambayo inalenga wasafi.com.
yeah, kweli wasafi.com.
Inalenga kuuza muziki wa Afrika Mashariki peke yake au mtu yeyote anaruhusiwa kuingia, msanii yoyote duniani?
Kuuza app ya wasafi.com inaruhusu kuuza mtu yote muziki wake, lakini unajua kwa sababu tulikuwa hatukuwa na njia ya kununua muziki kwa rahisi kwa sisi East Africa, na ndio maana nikasema mwanzo unaweza kuanza album lakini ukiweka katika digital unapata watu wanaweza kununua. Ukimwekea mtu CD, watu kila mtu anasikiza muziki kwenye simu. Kwa CD kwenye simu ni tabu. Kwa hiyo kuna watu kama hapo na app ya wasafi.com mtu anaweza kafika kanunua nyimbo kwa shilingi 300 tu. Kwa mtu mwenye mapenzi ya dhati na msanii wake mwenye kumsupport atanunua.
Na Wasafi lebo yako, unafanyaje kutafuta wanamuziki? Wanamuziki wanakuja kwako au wewe unatuma vijana wako kwenda kutafuta vipaji?
Mwanzoni tulitangaza, tuka announce kuona kama ni mwenye kipaji asogee, na tunafanyaga hivyo mara nyingi. Japokuwa wengine tuliwajua tukawa select kama huyu ana uwezo, kama Rayvanny. Rayvanny alikuwa yuko Tip Top, nikamuomba kwa uongozi wa Tip Top, nikaongea na Madi, nikamwomba bwana, namuomba Rayvanny nimchukue WCB kwa sababu alikuwa kwa hajaanza kumrelease kumtoa bado. Na watu kama kina Harmonize ambao tuliandika mtu anayeweza kuja Pia nakumbuka Harmonize nilikutana naye wakati nilikuwa na show, akameomba funguo katika show yangu. Na nikauza, kuna mtu brother yangu akaniambia kuna mtu anaomba funguo katika show yako. Nikamwambia bwana nitumie nyimbo nimsikie. Akatumia nyimbo ikawa nzuri. Kuja kwenye show pia akafanya kitu kizuri. Nikamuuliza una nyimbo zingine, akasema ninazo. Unaweza kutunga nyimbo yeye? Nikamwambia okay, njoo ofisini afu tukusikilize. Akaja kweli na sasa hivi anafanya vizuri sana na fashion tofauti tofauti, na mwaka jana ameshinda tuzo tofauti tofauti kama msanii bora upcoming ya Afrika. Na Rayvanny as well ameshinda mwaka huu kama msanii bora international BT.
Kwa hiyo inakupa faraja sana kuona vijana
Yeah, kwa sababu ndoto yangu ni naamini mtaani kuna vijana wengi wenye vipaji. Kuwashika mkono na wao nao wafike sehemu fulani. Lakini ili wafike sehemu fulani, unapoona wanafanya show kama hivyo, wanauza na nyimbo zao, wanashinda tuzo, na maana kama watu wanawasupport na kuwakubali. Na ndio maana mimi siku zote naombaga watu kwamba hapo mtambulisha mtu anisupport, kwa sababu nikiweza kumsupport, wakimsupport wakifika mbali naweza kumshika mtu mwingine. Na ndio maana mpaka sasa hivi kuna mwingine pia nakaribia kumtambulisha. Point ni kwamba mimi nisingesaidiwa nisingefika hapa. Kwa hiyo mimi ninavyozidi kuwasaidia watu na Mwenyezi Mungu ananibariki na wao wanafika mbali. Wana familia, wengine wana watoto, wana wazazi ambao wanategemea pia kupitia muziki wawalishe, wapate kula na familia yao. Ina maana sisi kama sisi vijana ndio kusapotiana wenyewe kwa wenyewe, kushikana mikono. Na ndio maana jitahidi yoyote naweza. Siwezi kusema na uwezo wa kifedha, lakini najua nafahamiana na watu kama hapa, nafahamiana na BBC, ni bana nikiata nyimbo bana Rayvanny naomba umsaidie, na habari zake azungumze, atasaidiwa hivyo. So kupitia connections uko nazo natumia hivyo.
Na mimi huwa naandika naimba bafuni wakati naoga, nitakuletea demo yangu.
Kweli.
Kama tuzungumzie masuala mengine. Najua sisi wote binadamu na katika maisha yako hivi karibuni kumekuwa na mambo ya hapa na pale nje ya muziki, hatutaingia kuyazungumzia, lakini hivi sasa unapokaa na kutizama nyuma, unatizama unawaza kwamba pengine labda ungetumia busara zaidi katika uamuzi wako katika kufanya mambo.
Kweli. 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 Amna. Mimi nafikiri chochote kinachotokea katika maisha kinatokea ili kikujenge baadaye ujue wewe ni nani na upite katika njia gani. Na Mwenyezi Mungu anamjenga mtu katika njia tofauti. Kila mtu anamjenga kwa njia yake tofauti tofauti. Huyu atampa mtihani huu, fanya hichi ili kukomaze wewe hivi. Kwa unapokuja mtihani hutakiwi kutetereka, usisononeke. Hutakiwi kusikitika, unatakiwa ujue kesho njia ipi sahihi ya kupita, usipite kupita jana.
Kwa hiyo unakuwa umejifunza. Lakini sisi kama wewe kama msanii ambao tunaonekana kama kioo cha jamii, hasa watu maarufu kama wewe, kuna mambo unatamani kufanya kama binadamu, lakini kwa nafasi uliokuwa nayo huwezi kufanya kwa sababu vijana wadogo wanakutizama na kuiga mfano wako.
Yeah. Kweli. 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 Kweli.
Kwa hiyo unaona kama hiyo pengine unatizama unasema ningefanya vitu tofauti.
Well, kama binadamu wa kawaida kuna vitu vingine ambavyo unatamani uvifanye, na kulingana mimi nimebahatika kufahamika nikiwa bado niko mdogo, kwa sababu nimeweza kufahamika na miaka 20 nafikiri kama sikosei. So nakuwa naona katika age yangu ile ya ujana naona kama kuna vitu vingine najitahidi ni act mbaba wakati sio mbaba, kwa sababu mimi naamini bado ni youth kabisa. Kwa sometimes najitahidi tu niwe lakini kuna vitu vya kitoto natamani vifanye. Na vitu vingi sana ambavyo siwezi kuvifanya kwa sababu najua nikivifanya naweza nikawapotezesha watu wengine wakafanya vitu vibaya. Ya, kama mimi ni mtu toka nyumbani, studio kurekodi nyumbani, mazoezi na kuperform. Kuna michezo.
Na matukio haya karibuni yamekuathiri kwa njia yoyote pengine kwenye kazi yako ya kimuziki na mashabiki wako?
Well, ni namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi napotokea tukio nafikiri mara nyingi inaniongezea mashabiki na kuniongezea mauzo katika kazi zangu. Simaanishi kwamba inanifanya nizifanye hivyo mara kwa mara, lakini kwa sababu nakuwa mara nyingi yanatokea kibinadamu na najua kuyahandle katika misingi ya kwamba haitotokea tena, au ikitokea basi ni Mwenyezi Mungu tukapanga, sio kusudi langu. Ndio maana nakuwa nafanikiwa na najua kuyahandle vizuri, kwa naonyesha watu kwamba haikuwa dhumuni langu, dhumuni langu lilikuwa ni hili, lakini imetokea hivi. So namshukuru Mwenyezi Mungu, napotokea tukio basi linaniacha salama.
Lakini kwa ujumla mambo shwari sasa mwake kabisa.
Mwake kabisa.
Uko London umekuja kwa ajili ya ziara ya vyombo vya habari na kuuza albamu yako.
Kweli. Kweli.
Utarudi tena London, sio Disemba?
Yeah, nitarudi Disemba tarehe 17 nitakuwa na perform pale O2 Indigo.
Kufanya
Ndio mara ya kwanza nafikiri inaweza kuwa ndio mara ya kwanza pia kwa msanii wa Tanzania kuperform O2 Indigo. So mimi ningeomba tu mashabiki wote waliokuwepo Uingereza na nchi za karibu wafike, kwa sababu nitakuwa ndo mara ya kwanza na perform na bendi nchini hapa. Mara nyingi na perform na bendi nchi zingine.
Changamoto kubwa sana hii.
Yaani ndo mara ya kwanza nakuja na watu 17. Kwa hiyo watu wafike, nitaimba nyimbo zangu kuanzia Nenda Kamwambie mpaka kufikia hapa. Lakini pia kutoka kuna baadhi ya wasanii kutoka nchi tofauti tofauti kama Nigeria, Tanzania, Zimbabwe, sehemu tofauti watakuja kunisupport. So watu wafike, wanunue ticket. Point ni wananisupport sana na mimi nakuja kutoa burudani kwa sababu yao. So Wanunue ticket wakienda katika page yangu ya Instagram, nimeandika namba na namna ya kununua ticket mapema.
Chibu Dangote Simba.
Yeah, Chibudi Chibude.
Bwana, asante sana kwa kuja.
Mimi nashukuru sana. Asante sana.
Poa poa.
Asante sana.